Kwema kabisa.
Kwema kwema kwema.
Hongereni.
Ah, tushapoa. Sasa hivi ishakuwa mazoea.
Ah, yaani siku hizi mazoea ya Simba ni ushindi tu.
Ah, siku hizi mazoea.
Kwa hata tusiwape hongera.
Ah, tujana hata ukiwapa hongera kama ukiwapa hongera na wabeza.
Tuambie kama ilivyo ada. Kwa hiyo tuambie kama ilivyo ada mzee Kamwe.
Nahisi itakuwa sahihi.
Mechi ilikuwaje leo? Watu pengine walitegemea itakuwa ngumu lakini imeonekana rahisi. Magoli 4 si haba.
Unajua kuna shida moja. Hizi timu ndogo zina tabia, zikipata matokeo fulani mechi ya kwanza, mechi ya pili wanakariri, wanajihisi kwamba wanaweza.
Wanakaribia.
Yaani walikosa kilichowaponza ni kupishana na Simba.
Okay.
Walitakiwa wacheze nyuma mpira, wameamua kucheza mbele ya mpira. Unategemea nini?
Tunaweza tukasema sasa hivi Simba ndio timu bora kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup.
Mimi sio msemaji, nyinyi wenyewe ndio mtachagua kwamba ni Simba ama ni nani, lakini munaona mpira uliochezwa. Hivyo hivyo wana target wale. Leo.
Sijaona utaki.
Si hujaona eh? Basi baada muda utaongea.
Mbele yako sasa unaenda kukutana na Azam FC. I mean unaenda kukutana na Coastal Union. Yanga ndo anakutana na Azam FC. Unaiona fainali na kombe unaliona mzee Kamwe?
Na ninahisi ni mkoani hiyo.
Watapanga.
Hiyo ni mkoani watapanga. Unajua mpira ni dakika 90. Unaweza ukasema ndio, kwa bahati mbaya ikawa hapana, lakini tunategemea baada finali tutafika.
Na fainali.
Selemani Mwalimu amekuwa na mwendelezo wa kufunga mechi kadhaa kwa hivi sasa. Kwako wewe unahisi anaendelea kufaa kuaminika?
Shida Selemani Mwalimu walikuwa wanashindwa kujua mchezeshe vipi. Selemani Mwalimu sio mchezaji wa kutafuta mpira, ni mchezaji wa kuwekewa akimbize. Washambuliaji wako design tofauti tofauti. Sasa na sasa hivi kocha ameanza kumjua jinsi ya kumchezesha, na hisi atafunga sana. Na amekuwa ni super sub.
Jana nimeona shabiki mmoja wa Yanga anasema jamani, tumuombee Simba leo atolewe. Maana tukimwombea apite leo atatuaibisha tukifika fainali. Shabiki wa Yanga anaitwa Dosa. Ni kama wanaanza kusema mtolewe mapema.
Unajua wale bwana wako kama, nataka niongee kauli ambayo sio nzuri. Inaambiwaga watu wa Uswahilini wana maneno mengi. Sawa? Wale wako kama watu wa Uswahilini. Wakitoka na hili wanaanzisha hili. Wakitoka na hili wanaanzisha hili. Hebu tuache waongee mpaka mwisho wao. Alafu mwisho wa siku tutahesabu kwamba nani amefanya vizuri basi. Lakini tukianza kukaa kujibishana hayo maneno kama kwenye kanga, heri umekuja, sijui ni wewe tu hakuna mwingine nini, haisaidii. Sisi tucheze mpira, sisi tuache waongee. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi unapocheza mpira Yanga Afrika hauna hofu kabisa ukisikia wanapangwa naye.
Hapana, unajua kuna shida moja, lazima tuwe wazi. Kama kuna kitu Simba kinawapa shida ni kumaliza game na Yanga, na sijui ni wapi tunafeli. Kwa hiyo bado sisi kuendelea kushinda na kupata matokeo mazuri hakuleti tofauti wa kupata tukikutana na Yanga. Yanga atakuwa ni wanyonge. Yanga wamefanikiwa kutushika tunapokutana na hatujajua kwamba sisi tunafeli wapi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hivi tunavyocheza tunavyoshinda ndio tukikutana na Yanga tutapita kiulaini. Kwa mimi kwangu haipo.